Ndo sioni au nishazama, siwezi jinasua, mbona sipati nachostahili? Yupi na feki, yupi yuko real, hawaeleweki watu wa madili. Upendo unaza kukata, akipata nachokitaka, siri chanzo nini? Oh, ya moto hii biriani inaniparia, mbona wengine na enjoy, mwenzenu nambulia patupu. Oh, ya moto hii biriani inaniparia, mbona wengine na enjoy, mwenzenu nambulia patupu.
Dokta, vipi hali ya mgonjwa wangu, anaendeleaje? Mbona huongei chochote?
Aisee, pole sana. Mgonjwa wako tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi. Hatimaye mgonjwa wako amefariki dunia.
Hapana, Simon hawezi kufa.
Hapana, jitahidi sana, jikaze, yo jikaze zaidi, jitahidi sana kujikaza.
Siwezi. Simon hawezi kufa. Sema unanidanganya.
Baba, jitahidi kujikaza, siwezi kudanganya mimi, mgonjwa wako hatunaye tena.
Siwezi. Leo nimetimiza siku 360, sawasawa na mwaka mmoja bila uwepo wako. Haya maisha yamefanya niishi na mtu nisiyempenda. Nisamehe sana Simon, kwani nimeshindwa kuutunza huu mwili na nimempatia mwanaume mwingine. Lakini nakuahidi, hakika sitaruhusu moyo wangu kusahau hata kwa sekunde moja. Na kila hatua ninayopiga itazidi kuongeza mapenzi juu yako. Nitakutunzia huu moyo mpaka siku tutapokuja kuonana tena. Nitakuwa hivi mpaka lini? Au nimfuate tuje tulale wote? Ah, lakini hapana. Mbona kaa ataona mimi ni mrahisi? Lakini kama anastahili vile, kanivumilia kwa mwaka mzima na anaonyesha kunipenda na kunijali. Nimfuate. Ah, lakini hapana. Hapana, ni muuaji. Ah, nifanyeje mimi? Nahisi nachanganyikiwa. Aya, Mungu wangu niongoze. Au nisahau tu kila kitu, nimfuate tu. Mbona anateseka kwa sababu yangu?
Nafsi pia inakataa, ingawa ndiyo matokeo maishani. Umeondoka bila huruma, umeniacha na maumivu moyoni. Japo machoni sikuoni, ila moyoni utadumu milele. Mina imani ipo siku moyo utatulia. Oh, oh. Hakuna kitachobadili upendo wangu, jua na kupenda wewe tu, sitokuacha uende. Hakuna kitachobadili upendo wangu, jua na kupenda wewe tu, sitokuacha uende.
Wewe hao wanawake utakuwa unawapelekea nini? Sikiliza. Wewe
Roho Mtakatifu, naona kwa matendo yako.
Leo nataka nikuandalie kila kitu. Mpaka kama ni wivu, wajinyonge kidogo.
Wewe wajinyonge na kidogo. Unanitisha mama, eh? Unanitisha kweli kweli. Lakini unajua nini mama? Mimi natembea kama kipofu. Na kitu kingine unatakiwa ujue, hakuna chochote ambacho kinaweza kuteka macho yangu. Maana kila ninapotoka moyo wangu unauacha nyumbani. Umetulia.
Wow. Umependeza.
Kweli.
Sasa hata suruali bado hujaleta mama, umeshaanza kutoa sifa wewe.
Mume wangu umependeza mpaka sitamani kuacha kukuangalia.
Eh? Ila umesahau kitu kimoja. Sema na wewe sana unachangia. Eh. Wow. Mm. Unajua kupangilia mwanamke eh? Unajua kuseti vitu eh? Alafu hapa ndo umesemaje wale wenye nini?
Wenye wivu watajinyongea kidogo.
We. Tari sana mwanamke.
Shit. Shit! Yaani huyu mnyanya kongoni ningemkata
Chupi yako hiyo.
Hey,
Ya, si chupi ya kike hiyo.
Jonathan, unanifanya mimi sina akili.
Kivipi?
Hii ni saizi yangu mimi. Hii ni rangi yangu.
Ah, sasa mama unataka kusema nini? Eh? Wewe ndio mwanamke wangu, ndio wewe unaishika hizi suruali zangu. Eh? Hakuna mtu mwingine.
Hivi Jonathan, utaniambia nini nikuelewe? Utaongea nini? Macho yangu yameona. Mimi kukupenda, kukujali, kukuthamini. Haya ndo malipo yangu.
Mbona unafika mbali mwanamke? Eh? Unataka kunihukumu tu bure. Eh? Na hicho unachokizungumza ni sawa na mtu ambaye analazimisha sindano kubwa kupita katika tundu dogo. Aliyakuwa anajua kabisa haiwezekani. Mama, sijui hii chupi mimi, sijui imetoka wapi. Na uzuri unaona wewe mwenyewe tumetoa hapa katika suruali yangu ukiwepo. Eh? Please mami, nakupenda, nakuthamini.
Hujui, si ndio?
Yes, sijui.
Hivi unanifanya mimi punguani. Yesu umetoa kwenye mfuko wako Jonathan. Yesu ni suruali yako wewe. Yesu suruali si ulinunua wewe.
Yeah.
Alafu unaniambia mimi nimefua, nimeweka humu.
Unajua nini? Ukweli ni yes. Huko ni ile sehemu ambayo nilichukulia hii nguo.
Hapana Jonathan.
Mshikwa na ngozi ndio mla nyama. Hivi ni mahakama ipi inaweza ikakuamini wewe na kukupa ushindi kwa kesi yenye uthibitisho? Usitafute hakimu kwenye kesi unayotengeneza mwenyewe.
Usiseme hivyo please, nakuomba usiseme hivyo. Eh? Nimeshakwambia nimekumbuka ni Chinga kwa sababu ndiko nilikochukulia hii suruali na
Hapana, siwezi kukuelewa.
wewe Liana! Liana wewe! Sasa kama mama umefika mbali. Eh? Ukitazama mimi na chupi wapi na wapi? Chupi na mimi na mimi, chupi, chupi, chupi. Mimi chupi sijui. Wewe Liana!
Shogangu, akili inaweza kuzungumza na moyo endapo kama ukiamua kuipa nafasi. Kisichoriziki hata ukitilie viungo vya Zanzibar bado hakitanukia.
Mikope wewe. Kila siku umekuwa mtu wa kuniachia maswali mengi yasiokuwa na majibu, alafu unaondoka. Leo unaweza kuniambia unamaanisha nini?
Sawa. Mwalimu bora ni yule anayefundisha mwanafunzi wake kwa maneno na vitendo. Dawa ya udhaifu wa macho ni giza na tongotongo hazitokagi mchana. Nadhani leo nimekuchoma sindano ya kumaliza dozi. Haya niliyoyazungumza hayana maana yoyote ile. Kope ndo mlinzi wa macho. Shemjejei, karibu sana.
Mm. Asante.
Kuingia kwako ndo kutoka kwangu.
Mm.
Chakula cha kuonjeshwa hakishibishi tumbo. Kwa heri shogangu. Haya.
Una maneno wewe Mikope. Haya, karibu tena.
Asante.
Eti chakula. Vipi za kushinda kichanda changu?
Hata nipoteze kila kitu, ila niwe naye tu. Daima sitamani mwisho, mabadiliko, mimi nawe hadi kifo. Utamtam wa biriani mimi ndo unautaka. Tampata wapi wa pekee kati nayempenda na yana wake? Maumivu yasoisha, unayemjali hifadhi ulompa moyoni mwako ajali. Ho, unayempenda ndo analeta visa, kupata unachotaka itokee miujiza. Tumaini unajipa kubwa imani, sio kama wale shida ukipenda kutendwa, malipo ya usaliti mwana kwenda. Kando yangu ukiwepo nasikia raha, macho yangu kwako tu.
Mke wangu, mimi naomba unisamehe kwa haya ambayo yametokea. Tuzungumze, tuweke sawa haya mambo. Mimi kama mwanaume nimetambua makosa yangu. Kosa langu ni mimi kununua suruali hii kwa Chinga, na kama nisingenunua manake yote haya yasingetokea. So tafadhali naomba tusameheane mke wangu.
Wewe ungekuta nguo ya mwanaume mwingine kwenye nguo zangu, ungenisamehe?
Liana, mbona unajaribu kufika mbali? Hebu tuzungumze ili ambalo lipo.
Jibu swali, ungenisamehe.
Narudia tena, naomba tusifike mbali Liana. Hili swala liishie hapa. Tusameane. Mimi mwanaume nimejishusha kwako.
Unajua ni jinsi gani unaumiza moyo wangu. Unajua ni jinsi gani umenitesa mimi kukuvumilia wewe. Umenilaumu mimi sizai. Nimeenda hospitali mimi ni mzima. Nakwambia wewe twende hospitali hutaki. Hapo hapo mume wangu kitandani hauniridhishi. Nakuomba tena unaninyima. Kumbe una wanawake wengine.
No. Liana, inatosha.
Na unakuja na ushahidi.
Liana, inatosha bwana. Hebu usifike mbali. Unajua navumilia na najaribu kuvumilia, lakini maneno yako yananichoma. Yaani kuna sehemu unanichoma, unanikatakata. Kuna sehemu unachokonoa. Tafadhali naomba tusifike huko. Kama ni issue ya kwenda hospitali, hiyo tayari nimeshazungumza na wewe. Nilishakwambia katika ukoo wetu hakuna ambaye amewahi kusubutu kufanya hilo jambo. Hayupo. Na mimi ni mdogo tu. Kama wazee wangu hawajafanya hivyo, mimi nawezaje kufanya?
Kwa hiyo huwezi kwenda hospitali na mimi.
Bobu, kukupenda kwangu kusiwe sababu ya wewe kunifanya mimi chombo cha starehe.
Baby, kuna kukosa na kupata.
Mara ngapi ulikuwa ukisema hivi?
Sikia baby, sikia.
Bobu,
Sikia basi. Ina maana hujanimisi.
hata kama unajua nakera.
Sikia nikwambie baby.
Bobu niache. Bobu bana.
Njoo.
Bana mimi sitaki.
We Bobu.
Shh.
Bobu. We Bobu, fungua bwana. We Bobu. Bobu. We Bobu, fungua bwana. Bobu, unafungua mlango ufungui? Haki ya Mungu Bobu, kama uko na mwanamke humu ndani, utanijua kama mimi ni moto usiozimwa na maji. Unafungua ufungui? Oya.
Nijizuie vipi? Upendo hauna mipaka. Hakika oh, sipati usingizi, oh, lazizi biriani. Hakika oh, sipati usingizi.